Ndio kuna maliza kudrizzle. Kumenyesha nyesha leo. Unaona? But uzuri kukinyesha hivyo hakuna matope. But shida ingine ni hakuna msee ameingia kwa duka yangu leo. So acheni niwaonyeshe kwa nini na niwaonyeshe vile duka inakaa. At least ukue wewe ndio wa kwanza kuingia. Ndio hiyo shop. Ama niwaonyeshe nje kwanza? Acha niwaonyeshe nje. Hivyo ndio iko nje. So hapa ndani ya duka, juu hakuna msee ameingia leo, leo nataka wewe uingie. Acheni niwaonyeshe kile iko hapa ndani. Tukianza hapa na kitu ya kwanza ni bed. Tukuja hapa. Hii ni mahali ingine, hii inaitwa coffee table. Hiyo coffee table nishaonyesha mambo yake, ma design zake. Hii inauza 10K na kama hizo stool mbili. Kitu ingine yenye iko kwa hii duka ni shoe rack. Shoe rack kama hiyo 9900. Cheki shoe rack. Hii inataka msee anapenda viatu zake sana. Viatu kali na unazipenda. Unazipanga tu vizuri hapo zinakaa fiti. Aya, hii coffee table bado inakuwa na hii TV stand. Hii pia ni 9900. Open storage kama tu ingine. Alafu hapa niko na hii na hii ingine. Hizi ni vitu nataka kusell sasa. Hizi nataka kuziuza. So leo wewe ndio umekuwa msee wangu wa kwanza kuingia kwa duka. Kama umeingia maze. So thank you for watching. Na kuanzia kesho niko na thoughts zingine tu, kuna vitu zingine nataka kuanza kufanya. Nataka nianze kuwaonyesha new things. Ma how to. Unajua kuna wase wengi wase wa DIY. So nataka niwaonyeshe tu tricks hapa na pale twa kudeal na hizi maboard ku make furniture. Ndio huku unaweza jimekia hata ukiwa mtaa. So kesho ni kama nitawamekia a simple box. Ndio hizi niko na some mambao hapa hivi. Hizi mbao ni zile tunaitanga waste, zikibaki msee akikata vitu zingine. So hizi nitachukua some of this to make a box, because a box is the simplest shape yenye unaweza hitaji kumake kama carpenter. Ukishajua kumake box, vitu zingine zote zitakam tu easily. Ukishajua kumake box, utamake shoe rack, utamake TV stand, utamake kabati, utamake mambo mob. Ukishajua tu kumake box. So kesho naonyesha vile ya kumake box. Thank you for watching and stay tuned. See you in the next video.